Ulikuja kuisupport Yanga, ulikuja kuiombea mabaya Yanga?
Kuambia mabaya Yanga. Kiukweli yani kutoka moyoni Nimeumia, sio kumbuka.
Wewe umeumbuka.
Nimeumia sana. Nimeumia sana ndugu yangu.
Nini kimekuuma?
Pacome. Pacome bro. Yaani ile bichi la Pacome afu na mambo anafanya uwanjani leo. Ah, yule jamaa kweli kweli ni profesa. Yule jamaa yule kama angekuwa amekuja Bongo kama sawa dogo au Ipe, angekuwa ni Zozo pa Makomwe. Lakini sababu anajua mpira ni anaitwa nani?
Zidane.
Pacome aka Zidane wa Afrika. Yule jamaa
Unampatia heshima yake.
Bro, yule jamaa kweli anajua mpira. Kuna subirini. Naongea kiukweli, naanza kutoa pongezi kwa Yanga, kwa viongozi wa Yanga, wahamasishaji wa Yanga, Ally Kamwe.
Anajua mpira huyu, anajua mpira.
Yanga wamecheza mechi kikubwa sana leo.
Kabisa.
Yaani Yanga wamecheza mechi kikubwa sana.
Kabisa. Kaka unajua mpira, wewe ni mwanaspoti.
Timu ilikuwa inataka matokeo pointi 3 na goli 3 plus. Yaani 3 ziongezeke.
Kabisa. Kabisa.
Wamefanya hivyo basi wamemaliza.
Utafika mbali, utafika mbali baba.
Sisi bro washabiki wa mpira tunakuja kuenjoy boli. Leo tumeenjoy boli.
Kabisa.
Tumeenjoy bleach, tumeenjoy na profesa.
Umeona eh?
Mimi tu naomba tu mashabiki hao mashabiki wa Yanga nawaomba. Swala nazidi kuongea. Engineer anafanya kazi kubwa sana viongozi wa Yanga na benchi la ufundi na kila kitu na wasemaji kila kitu, lakini bado wao wanaangusha viongozi. Hii mechi kama ya leo, timu inakuja kushuhudia timu inaenda robo finali. Sawa sawa na ile mechi ambayo ilikuwa sisi kama tuna kitimamu, ilikuwa ni mechi ya Simba na nani na Nkane. Tulijaa uwanjani hapa sisi. Unakumbuka bro? Yanga wanaenda robo finali, uwanja mtupu. Viongozi wanafanya kila kitu, viongozi wahamasishaji wanafanya kila kitu, lakini watu mbona hawaji uwanjani? Hawajai uwanjani, wanafeli wapi?
Wewe unawapa zoezi.
Na yeye nawaambia wapambane, wao wanakuja uwanjani, wazidi kuwapa nguvu viongozi wao ili mradi wafanyie mazuri zaidi. Sisi hapa tunachokiamini kwamba akifanya vizuri Yanga unamchallenge Simba kutoka chini kwenda kwa Yanga alipo. Sisi Simba kuna wakati tulikuwa tushafika juu, lakini tumeshuka kwa sababu sasa hivi hatuelewi kwamba tunaenda wapi. Tupo kama jahazi ambalo limesha mafuta kwenye maji, huwezi kuweka nanga, kwa hiyo inabidi usubiri upepo kupeleke huku kule, ndio tupo sisi Simba tulipo. Hatuelewi tunaenda wapi. Sasa hivi mimi hapa mshabiki wa Simba nimelaumu sana viongozi, lakini sasa hivi nahisi ni wakati wangu wa kuwashauri viongozi wangu wa Simba. Kwa hiyo kwa muda wako nitashauri viongozi wa Simba, lakini leo kwanza tuongelee show ya Yanga. Blaza, Yanga ngoja, Yanga waliingia makundi. Sawa sawa na Mgumba alipata mimba, mji mzima ulijaa mate.
Kabisa.
Na wao sasa ile robo finali itakuwaje? Maana hii wamevaa misuli Bakadei. Wamepaka bleach. Azikidei wamevaa vichupi vinjunga. Max Day wamechomekea. Sasa nawaza hii robo finali watakuja na Mwamnyeto Day.
Robo finali
Yaani kwamba namaanisha waje na sabuni. Yaani namaanisha kwamba kama watakuja na Mwamnyeto Day waje na sabuni. Ndio swali hilo nimewachia swali. Hilo swali nimewachia wao. Aucho watavaa nini? Makoti. Hiyo sitaki. Mimi nataka kwa sababu huyu si captain wetu bro. Tumpe kwanza heshima yake. Ndio anaondoka kwenye mpira anaondoka.
Kinyemela umehamia kwa wananchi mpaka unasema captain wenu.
Eh? Sorry. Captain wa Yanga. Sasa mimi si mshabiki wa mpira. Mimi mshabiki wa mpira, mimi mwana sport. Ni mmoja mimi
Yanakuuma mafanikio ya jirani?
Eh?
Yanakuumiza mafanikio ya jirani?
Nimekwambiaje? Wameingia makundi, mate mji mzima umejaa bro. Nawaza hii je, leo wana robo finali. Sijui kama hata pika super maragi ya nchi nzima.
Vuta kumbukumbu Finali.
Sijui. Yaani sijui kama hata pika super maragi ya nchi nzima.